Karibuni waandishi wa habari, tuliopo mbele yenu ni viongozi wa CHASO. Mimi ninayezungumza nilikuwa ni makamu mwenyekiti wa CHASO tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia nilikuwa makamu mratibu wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam. Tuko mbele yenu kuelezea sababu zilizotusukuma kuachana na Chadema pamoja na taasisi yake ya CHASO na kuamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Juzi tarehe 23 Juni 2022, sisi tuliokuwa viongozi na wanachama wa Chadema na CHASO tuliamua kujitoa katika umoja huo na kujiunga rasmi na ACT Wazalendo na kupokelewa na katibu mkuu Ado Shaibu pamoja na katibu wa ngome ya vijana ndugu Mwanaisha Mndeme. Kundi letu liliongozwa na mimi Abdulaziz Ali Kata, ambaye kama nilivyosema hapo awali nilikuwa ni makamu mwenyekiti Chuo Kikuu UDSM na mratibu katika mkoa wa Dar es Salaam, na kulia kwangu ni Saidi Hashim Chiwaya ambaye alikuwa ni mweka hazina mkoa wa Dar es Salaam katika taasisi ya CHASO ambayo iko chini ya Chadema. Pembeni yangu ni ndugu Samuel Sebastian ambaye alikuwa mjumbe wa kamati tendaji. Hatua hii imeleta mjadala sana katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Tunafurahia mjadala uliozaliwa baada ya sisi kuhama Chadema na kuhamia ACT Wazalendo. Hata hivyo, kwa maoni yetu, mjadala huu umekuwa finyu, umejikita kwenye suala dogo ambalo ni kutafuta ukweli wa sisi kuwa wanachama na uongozi wa Chadema. Kwa maoni yetu, mjadala huu ungekuwa na maana zaidi kama mbali na kuhoji juu ya wanachama na uongozi wetu, ungejieleza kwenye kiini cha kuondoka kwetu, cha kuhama Chadema na kuhamia ACT Wazalendo. Kwa uchambuzi makini wa kisiasa, si jambo la kupuuza kwa wasomi kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam ambao idadi yao ni 23 kuhama chama cha Chadema na kuhamia ACT Wazalendo. Sisi kama viongozi tuliojiuzulu nafasi zetu hatuwezi kuhama bila sababu na hatuwezi kujipa vyeo ambavyo hatukuwa navyo. Hivyo basi, ingawa ni kweli hakuna kikao rasmi kilichoketi kwa kuzingatia katiba, kanuni na taratibu za Chadema na CHASO za kutuvua nafasi zetu, hatutopoteza muda kulijadili swala hilo. Mjadala huu hauna nafasi tena baada ya sisi kuwa tumehamia ACT Wazalendo na tunataka kuonesha matunda ya kazi yetu ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Nataka kuhakikishia umma wa Tanzania pamoja na wanachama wa ACT Wazalendo nchini kwamba sisi hatukuwa tu viongozi, bali pia tulikuwa ni viongozi ambao tulifufua CHASO iliyokuwa inaelekea kusambaratika vyuoni. Kwa hiyo kwa nguvu hiyo hiyo tuliitumia katika kuinyanyua CHASO, ndio nguvu hiyo hiyo itakayotumika kuhakikisha ACT Wazalendo inakuwa na ushawishi mkubwa katika vyuo vikuu nchini. Kuna mambo manne ambayo yalitusukuma sisi kuhama Chadema na taasisi yake ya CHASO na kuamua kujiunga na ACT Wazalendo. Nukta ya kwanza ni mgongano wa kifikra. Kulikuwa na mgongano wa kifikra ndani ya CHASO. Kwa wale ndugu zetu waliobaki, wao walikuwa wanataka harakati za CHASO zijikite rasmi katika masuala ya kuwatetea wanafunzi vyuoni, kwa maana harakati za ndani ya chuo. Baadhi yetu tulioamua kutoka, tuliona hitajio la wasomi katika jamii zetu. Kwa hiyo tukasisitiza kwamba tutaweka nguvu kubwa katika kuikomboa jamii kwa kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja. Historia inajieleza, iko wazi. Mchango wa wanafunzi wa vyuo vikuu toka miaka ya nyuma mpaka kufikia sasa.
kwa namna tulivyoleta ukombozi katika masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa msimamo wetu. Baada ya kuona ndugu zetu wao hawako tayari kuleta mabadiliko katika jamii, sisi tukaamua kujivua na kuhamia ACT Wazalendo kwa kuona kwamba ni sehemu salama ambayo tutapewa fursa kama wasomi wa kuleta mabadiliko katika jamii inayotuzunguka, jamii ya Kitanzania. Nukta ya pili, swala la tume huru na katiba mpya. Sisi kama wasomi tunaona tuna mchango mkubwa katika harakati za kuleta tume huru na katiba mpya. Sasa wenzetu waliobaki ndani ya Chaso wao hawakutilia uzito swala hili, lakini sisi kama wasomi tuliona kuna tija ya wasomi kukaa kufanya uchambuzi yakinifu na kuzungumzia swala la tume huru na katiba mpya, kwa sababu ni swala ambalo linawagusa Watanzania na sisi wasomi tuna wajibu wa kupigania Watanzania. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nukta ya pili ambayo ilitusukuma sisi kuhama Chadema na kuhamia ACT Wazalendo. Nukta ya tatu ni uhuru wa mijadala na siasa vyuoni. Kuna sheria kandamizi ambayo inazuia wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na masuala ya kisiasa, wawapo vyuoni na wawapo katika mazingira ya wanafunzi, makazi ya wanafunzi kwa maana ya hostels. Kwa hiyo sisi kama vijana tuliona kuna haja ya kuichallenge hii kanuni, hii sheria kikatiba. Tufungue kesi mahakamani na tudai mabadiliko ya sheria hiyo kandamizi. Wenzetu waliobaki hawakuona haja kuichallenge hii sheria. Sisi wengine tuliona kwa sababu tuna uhuru wa kisiasa ambao umeelezewa kikatiba kwamba kila Mtanzania ana uhuru wa kushiriki katika masuala ya kisiasa, na sisi ukiachana swala kwa wanafunzi pia ni Watanzania, tukaona kuna haja ya kudai mabadiliko ya sheria ya vyuo vikuu ambayo ni sheria 345 mpaka 346 pamoja na kanuni zake zote. Kwa hiyo kitendo cha wao kukataa maono yetu katika hili likatusukuma sisi kuhama Chadema na kuamua kuhamia ACT Wazalendo.